Yes, hello watu wangu, how are you? Ni mko aje siku ya leo? I hope wote mko poa. I hope unaendelea salama penye mko. Mungu amewalinda. Mi nashukuru Mungu maana amenilinda, ameniweka salama. Na sina budi ila kumrudishia shukrani. Na sitachoka. Siwezi choka kuambia Mungu asante kwa ulinzi ambao ananipea bure tu. So nianze kwa kusema kama ni mara yako ya kwanza kukutana na vitu yangu, naitwa Debby na karibu sana kwenye hii channel tafadhali. Chukua muda wako kama hujawahi subscribe, subscribe siku ya leo, na kwenye hii video pia niachie comment yako na nitakuwa na respond kwa kila comment accordingly. Na kwa my loyal fans niseme asanteni sana kwa kustay tuned, kwa kuwa pamoja nami, na Mungu awazidishie na awabariki sana. Na kwa wale ambao huwa wanakutana tu na video zangu na hawajawahi fanya uamuzi wa kusubscribe, tafadhali siku ya leo nakuomba ndugu yangu, dada yangu, chukua uamuzi, subscribe kwenye hii channel na Mungu atakubariki sana na nitashukuru kwa hilo. So guys, without wasting time, wacha niende moja kwa moja hadi kwa ile mambo ambayo nataka kuongelea siku ya leo. Yes, so topic ya leo ni kuhusu ile mambo ambayo inaendelea kule kwa Senior Dave, na kuna mafans wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, a lot of questions. Nilikuwa pamoja nanyi na kuanga pamoja nanyi hata katika ile premiere Kangundo, wakati watu wana stream live, wana live chat, okay? Wakati watu wana live chat wanauliza maswali sana. Saizi fans wako na a lot of questions na hakuna mtu ambaye anajitokeza kujibu. Hakuna, sijaona hata Dave mwenyewe akijitokeza kujibu. Otherwise fans wako in questions, wako na a lot of questions concerning the happenings, ile mambo ambayo inatokea mahali pale. Kama vile nyinyi wenyewe mnajua guys, we thank God ya kwamba Devi na timu yake waliweza kwenda Tanzania, Dar es Salaam na wakarudi, si ndio? Wakarudi wakiwa wazima. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Na katika ile mission, kusema kweli haikuwa mission rahisi. Haikuwa mission rahisi, na kupitia tu nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu, Mungu aliwawezesha wakafanya nini? Wakakabiliana na yale ambayo walikabiliana nayo na wakafanya nini? Wakarudi Kenya. Wote mnajua kwamba walisharudi, wako huko Kenya, si ndio? So guys, kwa hivyo guys, marafiki zangu, unaona ile kitu, ile swali ambayo the main question ambayo fans wamekuwa wakijiuliza na nimeona wakiuliza hata pale kwa live chat, okay? Wanauliza kwamba Dar es Salaam walitoka wote kule wakakuja, tukaambiwa wamekuja wote. Wale walitangulia walikuwa kina Champe na crew yake, Senior wakafuata nyuma na kina nani, Fred na nani sasa na huyu Bravo na nani na huyo nini, huyo mwanamke mwingine yule anaitwa nani. Sasa watu wanajiuliza kwamba huyu Bravo akikuja, ilisemekana kwamba hayuko kwa condition poa. He is not in a good condition. Sasa ndio mafans wanajiuliza ako wapi Bravo? Where is the Bravo, ako wapi? Mbona no one, hakuna mtu anaongelelea ako wapi? Juu walisema hayuko poa, hawatuambii ako hosi. Wakati alikuja nao walimpeleka hosi, walimpeleka ushako kwao, ako kwa church ya Apostle, ako kwa studio, ako kwa Devi, yani haijulikani ako wapi kabisa. Okay? So hiyo ndio watu wanajaribu kujiuliza pia na Mary, huyo bibi wa OCS, si anaitwa Mary. Sasa huyo pia watu wanajiuliza ako wapi. Sana sana huyo si concerned sana. Huenda anaweza kuwa alirudi kwake, mna understand. Lakini sasa huyo ambao wanasemekana alikuwa mgonjwa ako wapi? Ako wapi Bravo? Okay? Si angalau hata wangetuonyesha tu ndio huyu amelala hapa ama ndio huyu alipelekwa hosi. Alafu kukasemekana kwamba Bravo hayuko kwa senses zake, pia ni msick. Yaani ni msick mentally na pia tu physically kimwili.
Sasa ndio ni ile time unakumbuka Senior akisema kwamba Bravo ana overreact sana unless aone nani Champe. Na ukiangalia vizuri katika hii maeneo mengine kuanzia Champe akuje, Champe amekuwa tu shughuli zake. Hawajatuonyesha Champe akiwa na Bravo ati amemwangalia. Juu Senior alisema the reason ilifanya arudishe Champe Zanzibar haraka hiyo wakati alikuwa amerudi Kenya ni kwa sababu Bravo hangeweza kutulia bila Champe. Saa hii Champe ako tu shughuli zake, mbona hayuko na Bravo? Ni nani anamwangalia Bravo? Kama walisema Bravo hataki kuona mtu mwingine isipokuwa Champe. Sasa mna Champe vile mnaona kwa videos wako huko anakabiliana na nini? Na hizo ma spirits na za uchawi. Na huyu Bravo anaweza kuwa ako wapi? Kitu ingine, ile swali lingine naona fans wakijiuliza. Unajua kazi ni vizuri wakati mna watch kitu, mna watch mkifuatilia kwa makini. Si kuruka tu ila yes, si kuruka tu bila kujua ni nini haswa inaongelelewa. So guys, kitu iko hapa ingine yenye ningependa kuongelelea ambayo fans wanaongelelea. Wanajiuliza swali ya kwamba mbona hawa maboys Bravo, no, hawa maboys Champe, Elvo na Tycoon, mbona wanashinda wakilala studio? Kwani hawana place ingine wanaweza kulala? Juu kidogo kidogo hawatakidnapiwa tena na hawa wachawi. Guys, mtahave kucontribute tena ndio warudi. Hii sijui ni contribution ya mara ngapi ikifanywa kwa sababu ya Champe na Elvo wakichukuliwa na uchawi na ukanga. Saa hii hao maboys, mafans wanasema tu vizuri, Dave, usiruhusu hawa vijana walale kwa ofisi, maana watachukuliwa na hawa wachawi. Very simple and clear like that. Okay? Lakini imekuwa ngumu kabisa. Hapo tu ndio wanataka kusungukia kwa hiyo studio. Hapo tu ndio wanasungukia. Kwanza wote watatu. Hata si mmoja wala wawili. Unajua angekuwa mmoja tungesema hana mahali pa kulala. Pengine sasa analala hapo, lakini wote wanashindanga huko, wanalala huko. Juzi umeona wakati nini Elvo akiongeleshwa pale, sasa ndio walikuwa wote na nani na Champe, na walikuwa kwa nyumba ya Champe. By the way, vitu za Champe zilifanya nini? Zilifanya kuibiwa, sijui ilikuwa kuibiwa ama kunyang'anywa, lakini by God's grace naona ziko vile zilikuwa in good condition, same color, same position, everything same. So na ndio najiuliza mbona hawa vijana wasiende kulala huko, wamsaidie tu Champe kulipa nyumba. Juu kama ni kulipa nyumba inafanya walale kwa studio, kama wanaogopa kulipa nyumba ndio inafanya wa risk waende walale kwa studio. Still wanaweza share nyumba moja au maboys wote kama ni huko kwa Champe, na wachange hiyo pesa walipe rent. Yaani wawe wanachanga, huyu anatoa, huyu anatoa, wanaweka pamoja, wanalipa rent. Ni same tu na venye wanalala kwa studio. Juu kama wanalala kwa studio kupunguza gharama, ni same thing tu venye watalala kwa Champe na wamsaidie kulipa rent, watakuwa wamepunguza gharama pia. Sasa ndio mafans wanajiuliza mbona hawataki kusikia mambo ya kukataa kuacha kulala kwa studio, wanazidi kulala huko, then at the end watachukuliwa na hawa wachawi. Unajua kitu tunatetea hapa ni kwamba these boys watachukuliwa tena, watachukuliwa tena na hawa wachawi. Yeah, nyinyi mnaona vile mambo kunaenda, you can see wamekuwa kwa studio leo eh? Wakinini huyo mchawi, hata sio ni mchawi sasa, huyo ni mchawi mgeni ama ni mchawi mwingine, hajaongea eh? By the time ni nimewatch video hawajaweka ingine tusikie akiongea akijitambulisha. Unaona, hawajaweka vitu ingine, huyu mchawi ajitambulishe tujue ni mchawi mgeni ama ni timu Mavingumu imemtuma ama ni nani amemtuma. Huyu mwenye amekuwa akihangaisha kina Elvo. Elvo wenyewe njaa inataka kuwamaliza. Kwani walikuwa kwa maombi, walikuwa kwa fasting ama kuliendaje guys? Ni kama walikuwa kwa maombi ama juu mimi najua Senior Dave hawachangi vijana wake njaa. Si mnaonanga kila saa hata wakiwa shoot anasema nani ende kwa hoteli leta, itisha, ita huyo mama hoteli. Anapeana order, vyakula zinaingia. Huwa wanakula by the way. Sasa mimi nashangaa mbona walikuwa njaa aje mpaka hata kuomba tu imeshindikana, wanasema Jesus, blood of Jesus. Yani hawana nguvu kabisa, ni kama watu ambao walikuwa wako fasting kwa maombi. Kunaendaje? Ni maji tu niliona wakikunywa.
Unaona hawana nguvu hivyo, alafu wanaenda kulala kwa studio guys. Wanaenda kulala kwa studio. Mniambie kutaendaje? Huyo ni mchawi alikuwa amewashambulia. Sasa kama si Pastor Elisha kuingilia, wangekuwa kisai. Si ni Pastor Elisha amecome through ndio akawaokolea, akaombea huyo mchawi akaokoka. Na by the way, mimi hupenda sana vile Pastor Elisha anaomba. Unajua why? Huyo akubalianangi hata na mambo ya madhabihu. Aombea mchawi, mchawi aseme ende ulete dhabihu. Yeye huwa anakataa. Mtu mwenye huwa ana insist itolewe ni senior. Anasema mimi sitaki kusumbuana na hao watu. Sitaki kusumbuana na hao watu. Kama wamesema tutoe dhabihu, wacha tutoe tuwapee waniondokee. Unaona? Yeye ukama up akisema ili apeana afanye nini? Wamuondoke. Lakini Pastor Elisha yeye husimama na akisema hakuna vile unaweza tolea nini, utolea mashetani dhabihu ya nini? Hata mimi sioni haja. Sioni haja kabisa ya kutolea madhabahu ya giza unawatolea dhabihu. Hiyo pesa heri utoe upeleke kanisani. Ni mara ngapi nimeisema? Mi huwa sikubaliani nayo kabisa. Hizi pesa mnachanganga ati wachawi wamewaitisha madhabihu. Oh no guys, hizo msiwape. Hizo toa tu vizuri, watoe vizuri, ziombewe, zipelekee watumishi wa Mungu. Juu mambo ya shetani ukishinda unawatolea, unawatolea, they will keep on coming. Huyu akienda mwingine anakuja. Wanajua huko ndio kuna do. Mkimalizana na huyu akienda, mwingine anakuja. Then hii kitu itashida imekuwa continuous repetitively, yani mnarudia same same thing, same results. Okay, the whole year mnafanya same thing, results ni same. Mbona msichange ikuwe kitu tofauti, mambo tofauti, at least mambo tofauti kiasi. Another thing as I finish guys, kitu ingine nikimalizia, wale the main reason au the main aim yenye ilifanya Davy na timu yake watoke Kenya waende Zanzibar, it was because walikuwa wanaenda kuokoa Ibrahim na Charles na Champe na Elvo. Court akawasaidia wakarescue Elvo na nani na Champe, wakakam to their senses, wakarudi Nairobi, mnawaona. Now what about Charles na Ibrahim, wako wapi? Hakuna mtu anatuambia about Charles na Ibrahim. Walipona wakaenda kwao ama wako wapi? Wangali kwa wachawi? Na kama walikuwa wanasema ndio wachawi wamesema ndio wawaachilie, wanahitaji 500,000. Wako okay, process ilifika wapi? Juu hakuna mtu anaongelelea kuhusu hiyo kitu, nasikia tu ni changeni airtime, credit, bundles, yani vitu ndogo ndogo hivyo. Sijasikia hii process ya hawa 500K ndio watolewe imefika wapi. Wengine nasikia wakisema ati mafans, nimesikia kusema hapo kwa comments, ile pesa imetoa hiyo gari kwa fundi ni ile pesa watu walichanga nini itoe Ibrahim na Charles. We nakwambia ukienda kwa live chat ya Premier ndio ujue kuna mambo huchemka live. Mambo huchemka aje live. Lakini sasa shida mtu wa kuwajibu hizo maswali zao ndio kunaga. Asubuhi tunaamka na new resolution, mambo ni mpya kabisa. Hiyo imepita hiyo. No, nilisikia mafans wakimuingilia hapo wakisema hiyo pesa walichanga ndio ile imetoa fundi, gari kwa fundi. Itakuwaje unasema hauna pesa, kesho unaenda kutoa pesa nini gari kwa fundi? No. So guys, mimi sijui na mimi sielewi kabisa. Niliwaambia mimi na follow each and everyone. Na follow, huwa na comment, huwa na like, nimesubscribe, mimi ni follower hatari, si ndio? So msishangae natoa wapi. Zile comments zikipita niko hapo nasoma, hata mimi nikichangia nikiko through. Hiyo ndo wanaitanga true friendship, si ndio? Mimi sina ukombi ndani ya mtu ya moyo wangu na mtu ati let me unfriend this one, let me block this one, let me, mimi hiyo umama sinaga. Naendanga tu straight vile mambo iko. So guys, hiyo ndio maswali imekuwa ikijiulizwa. Sasa tutaongea in the next video, stay tuned. Kama uko na jibu ya haya maswali ambayo nimeuliza, mniambie hata mimi nijue. 1, Ibrahim na nani wako wapi? Ibrahim na Charles wako wapi? 2, Bravo wako wapi? 3, Champe na nani wanalala huko kwa studio how?
Mbona? Unaona? So ni maswali tu guys, kama kuna yenye mnajua